Sehemu ya kwanza tunaongelea kuhusu maana ya jina mwanafunzi, na sehemu ya pili tunaongelea kuhusu tabia tano ya Yesu Kristo. Na tulipoanza jana mafundisho yetu, tuliyachukua andiko mama katika kitabu ya Marko sura ya 10 mstari wake wa 46. Tukasema mahali pote Yesu alikuwa anatembea, Yesu alikuwa anatembea na aina ya vikundi watu wawili. Alikuwa anaenda na wanafunzi wake pamoja na mkutano mkubwa. Tukasema mkutano mkubwa ni watu walimfuata Yesu kwa lengo moja, kusudi matatizo yao ya kikawaida ishughulikiwe, wapone, wapate ndoa, wapate kazi, wainuliwe. Hiyo ndio lengo pekee yake walimfuata Yesu. Na Yesu alipomkuta akawaambia, hamkunifuata kwa sababu ya ufalme, lakini mlinifuata kwa sababu mlikula mikate na mkafanya nini? Mkashiba. Kwa hiyo lengo yao ilikuwa wanamfuata Kristo kwa maisha ya kimwili pekee yake. Japo mtu ana maisha mbili, ana maisha ya kimwili na ana maisha ya nini? Ya kiroho. Na maisha ya kimwili ni ya muda, lakini maisha ya kiroho ni ya milele. Lakini tukasema wanafunzi walimfuata Yesu. Tukasema neno mwanafunzi inatokana na lugha ya Kiyunani wanaita disciple. Tukasema kwa Kiingereza inaitwa disciple, kwa Kifaransa inaitwa disciple, ikimaanisha mtu anayeiga tabia ya mtu mwingine. Kwa hivyo wanafunzi 120 ndio walikuwa wachache, walimfuata Yesu wakiachana na tabia zao, wakiwa wanachukua tabia ya nani? Ya Yesu. Na nilikwambia amri ya Yesu katika Mathayo 28:19, Yesu aliambia wanafunzi wake, enendeni duniani kote, sio kufanya watu wa Kristo. Na nilikwambia Yesu alikufa, hakuacha duniani Mkristo. Hapana. Yesu aliambia wanafunzi wake waende dunia nzima, waende Marekani, waende Asia, waende Europa, wakuje bara la Afrika, waende Oceania na waende Australia na New Zealand. Wabadilishe watu wote tabia zao na wachukue tabia ya nani? Ya Yesu. Tukasema why? Tukasema mbinguni walijaribu kuangalia tabia zetu sisi wote, hazikuwa na tuwezesha sisi kuingia katika uzima wa nini? Wa milele. Ndio Mungu akavaa mwili. Nilikwambia spirit inapovaa mwili inaitwa body theophany, mwili kwa shughuli maalum. Akavaa mwili, akaja duniani kutuletea tabia ya mbinguni. Kwa hivyo tabia yote ya Yesu ilikuwa tabia ya Mungu. Sasa nikwambia utaratibu ya maneno ya Mungu, mtu anapookoka si Mkristo, ni mwanafunzi. Lakini kanisa watamuita Mkristo, lakini mbinguni wanamuita mwanafunzi. Kuokoka ni kitu rahisi, lakini kitu ngumu kuanza kuachana na tabia yako, kuchukua tabia ya nani?
Ya Yesu.
Kuna watu wako kwa maneno ya Mungu nakuta unamwangalia kabisa hakuna hata chembe ya tabia ya Kristo ndani yake. Hapo unabaki na maswali, na kama uko baya utafikiri hakuokoka. Aliokoka, lakini bado hajaachana na tabia zake, bado anashindwa kushika tabia ya nani? Ya Yesu Kristo. Sasa tukasema Yesu alikuwa na tabia tatu. Tulisema ninapookoka primary school, mwanafunzi, ninapofanikiwa kupoteza tabia yangu yote, napata tabia ya Kristo. Njoo Wakristo wa Antiokia walisema hawatawaita tena wanafunzi kwa sababu tabia zao zote zimefanya nini? Zimepotea, inakuwa tabia ya nani? Ya Kristo. Nasikia, si mtu anajipanga Mkristo, si kanisa inatangaza watu wa Kristo, ni wapagani. Ni wapagani wa Antiokia ndio wakasema hawa watu hatutaendelea kuita wanafunzi kwa sababu hawakopi tena tabia ya Kristo, lakini tabia yao na ya Kristo imefanya nini? Imefanana. Sasa hawataitwa tena wanafunzi, wataitwa wanani? Wa Kristo. Kwa jina Mkristo, si kanisa ilitengeneza jina Mkristo. Yesu hakutengeneza jina Mkristo, ni wapagani wa ile wakati ndio waliona maisha ya wale wanafunzi ya Yesu, maisha yao na ya Kristo imefanana. Na mahali unaishi ukiona unaitwa Mkristo kwa wapagani, jua wewe ni Mkristo. Lakini unapobeba Biblia wanacheka, jua bado hujakuwa Mkristo.
Ni watu wa nje ndio wanajua sisi tuko Wakristo. Tukifika hapa sisi wote ni watakatifu. Unaelewa? Hata kiatu hutaki isikilikane, wanafikiri ndio utakatifu. Hata mwendo ile yote si Ukristo. Ukristo ni kuwa na tabia ya Kristo. Sasa tukasema hivi, nikishakuwa Mkristo ndio napelekwa, naitwa mtumishi wa Mungu. Na mtu anaipitie process zote tatu atakuwa baraka sana kwake mwenyewe na atakuwa baraka sana kwa kazi ya Mungu. Nikishakuwa mtumishi wa Mungu ndio napata vitu ngapi? Mbili. Vitu yote ya ufalme vyenye viko hapa duniani nabarikiwa, mashamba, magari, nyumba, pesa naipata. Namba 2, nitapokufa sitaenda motoni, naingia wapi? Mbinguni. Sasa tukasema kama wanafunzi wa Yesu walikuwa wanamfuata Yesu kutaka kujua tabia zake, ilihitaji wajue Yesu alikuwa na tabia ngapi. Sasa kwa Biblia nzima tumegundua Yesu alikuwa na tabia tatu. Na tabia ya kwanza ya Yesu tukasema alikuwa anaenda kila siku kanisani. Najua kwambia vile tuko hapa mbinguni kuna ibada. Kuna ibada. Tutapotoka hapo mbinguni ibada inafanya nini? Tutapokuwa nakula sapa mbinguni ibada inafanya nini? Tutapokuwa nalala mbinguni ibada inafanya nini? Asubuhi mbinguni ibada inafanya nini? Kila siku mbinguni ni ibada. Na kama nataka kuwa mwanafunzi wa Yesu, nibadilishwe jina Mkristo, nipewe jina mtumishi wa Mungu, niwe na tabia na mazoea ya kupatikana kila siku wapi? Kanisani, kama kuna ibada. Lakini tukasema hatulaumu watu kukosekana kanisani kwa sababu zaidi sana wahubiri wengi wanategemea maandiko ya Ibrania inayosema tusikose kukusanyika kama vile ni mazoea ya watu wengi. Kwa hivyo ni kijiweni, hakuna kitu mtu anaenda kufanya na hakuna kitu mtu anaenda kupata. Unajua, kama nitaenda mahali kwenye najua hakuna kitu naenda kufanya na hakuna kitu naenda kupata, nitaenda wakati sina shughuli yoyote. Na ndio maana Wakristo wanakuja Jumapili kanisani kwa sababu hawana shughuli hiyo. Ni kijiweni, hakuna kitu wanaenda kufanya na hakuna kitu wanaenda kupata. Lakini tunakuja kanisani, mvua inyeshe isinyeshe, niwe na pesa nisiwe na pesa, mambo yawe mazuri yasiwe mabaya, nitaenda kanisani kwa sababu ya mambo tatu. Anakuambia sije kanisani kwa sababu ya mke wangu, sije kanisani kwa sababu ya mume wangu, siende kanisani kwa sababu ya mchungaji, siende kanisani kwa sababu ya mtu yote, naenda kanisani kwa sababu yangu binafsi. Na hiyo sababu ni tatu. Na tutaenda kuona sababu ya kwanza. Yohana sura ya 4 mstari wa 19 mpaka 24. Lakini kwa ajili ya kukomboa muda mpaka 21. Lakini wewe andika Yohana 4:19 mpaka 24. Lakini yule msomaji atusomea tu Yohana 4:19 mpaka 21. Kama umepata sema amina.
Amina.
Kama hujapata sema haleluya.
Neno la Mungu linasema, yule mwanamke akamwambia, Bwana, naona ya kuwa u nabii.
Akamwambia, Bwana, naona wewe ni nabii.
Baba zetu waliabudu katika mlima huu,
Baba zetu waliabudu katika mlima,
nanyi husema ya kwamba
na nyinyi Wayahudi mnasema kwamba
huko Yerusalemu ni mahali patupasapo kuabudia.
Yerusalemu ndio mahali tunapasa kutuabudu. Yes.
Yesu akamwambia, Mama, unisadiki sasa, unisadiki, saa inakuja ambayo hamtamwabudu Baba katika mlima huu wala kule Yerusalemu.
Ma.
Ninyi mnaabudu msichokijua, sisi tunaabudu tukijuacho.
Lakini simamia hapo. Ukienda pale chini unashuka waabudu wa kweli, kaa chini, nifuate vizuri. Tunahitaji kujua sababu gani. Unisikilize, mtu sahihi na akili timamu, kabla ya kufanya hatua yoyote, kabla sijatoka kwangu asubuhi nataka kwenda mahali, lazima nakuwa na swali ya kwanza, nataka kwenda wapi? Hapana tu kutoka kwa nyumba unatoka, hapana. Nataka kwenda wapi? Hiyo ni swali ya kwanza.
Lakini swali ya pili, na kisha jua naenda kanisani. Swali ya pili naenda kujiuliza, naenda kufanya nini? Na kama sijue kile kitu taenda kufanya kanisani, nabaki nyumbani, ni watch movie, nisikilize muziki. Lakini nikishajua kile naenda kufanya kanisani, niwe na swali ya tatu, kisha kufanya kile nahitajika kufanya kanisani, nitapata nini? Wafaransa wanasema on ne pose jamais l'acte sans intérêt. Siweze kufanya tendo yoyote isiyo na faida, mjinga ndio anaifanya. Lakini mtu na akili timamu hawezi kufanya tendo yoyote isiyo na faida. Utakuwa unatumia nguvu yako bure, muda wako bure, akili yako bure, na makosa itakuwa ya Mungu, makosa itakuwa yako wewe mwenyewe. Sasa mahali tumetoka kusoma maandiko matakatifu, Yesu alikuja hapa duniani kusudi kuwaokoa watu. Mawasiliano na watu na Mungu ilikuwa imekufa kwa bustani ya nini? Eden. Sasa Yesu alikuwa anakuja kupatanisha watu na Mungu. Lakini Yesu hakutaka tu kupatanisha watu na Mungu. Na ukipatana na Mungu peke yake, wokovu ni ngumu. Yesu alipenda pia watu wa Israeli, taifa dunia nzima, mahusiano yao na Mungu ilikatika katika bustani ya Edeni kwa makosa ya Adamu na Hawa. Lakini katika hii taifa ya Israeli kulikuwa Waisraeli hawasikilizani na watu wengine wenye hawakuwa Waisraeli, lakini wanaishi kwa nchi yao, Wasamaria. Hawa hawakuwa Waisraeli. Waisraeli na Wasamaria hawakuwa nasikilizana. Sasa Yesu alipenda kupatanisha watu na Mungu na alipenda kupatanisha watu na watu. Ukisikia mtu apende kupatana na watu, sasa mimi najali tu Mungu aende mbinguni. Na ndio maana Yesu hakukufa kwa mti kama vile Witness Jehovah inasema. Mashahidi wa Yehova wanasema Yesu alikufa kwa nini? Kwa mti. Kwa hiyo alipatanisha watu na Mungu. Lakini sisi wa Kristo tunasema Yesu alikufa kwa msalaba. Mti kutoka chini kwenda juu, alikuwa anapatanisha watu na Mungu. Mtu kutoka kushoto kwenda kulia, alikuwa anapatanisha watu na watu. Na ndio Biblia inasema tumpendeze Mungu na tupendeze binadamu. Mtu mwenye ajali kukea. Unajua kuna watu wanafanya tu bila anataka, anakuona kama bure tu. Lazima nimpendeze Mungu na nipendeze watu, nijali. Sasa Biblia inasema akaamua kupitia katika safari ya kwenda Jerusalem. Alikuwa anaenda Jerusalem. Safari fupi ilikuwa kilomita 24. Lakini yeye akakwepa safari fupi kwa sababu huku kote atapitia tu ni Wayahudi wa Israeli. Lakini anapenda kupatanisha Waisraeli na Wasamaria. Akaamua kupita safari ndefu iliyokuwa na kilomita 41. Lakini lengo yake tu apitie katika vijiji ya wanani? Wasamaria, wapatane na Waisraeli. So ukipatana na Mungu bila kupatana na watu ni wokovu fake. Kwa sababu Biblia inasema hauwezi kumpenda Mungu mwenyewe umuone kama unashindwa kupenda watu na waone. It is possible. Sasa Biblia inasema alipopita, elewa yeye ana sifa tatu. Ni mtu kweli, mwana wa Mungu kweli, na Mungu kweli. Kama ni Mungu, alipokuwa naenda, walipofika kijiji moja ya Wasamaria, Yesu wakatokea mwanzo ya kijiji, na huku kwa kijiji kulikuwa kishima ya kushota maji ya kunywa. Na kwa sababu Yesu ni Mungu, akajua kabisa kwa kisima kunataka kuja mtu kushota nini? Maji. Lakini ni mwanamke wa aina gani? Huyu mwanamke ni malaya. Na Yesu akajua kabisa malaya hana upako ya kuongea na wanaume 10 kwa wakati mmoja. Anaongea na kila mmoja kwa wakati yake, na anakuambia mimi sina bwana mwingine.
Mwingine.
Aha. Yesu akawaambia wanafunzi yake, nasikia njaa, mwende mjini mnunue chakula, mimi nabaki hapa kwa kisima, nimechoka. Lakini hii ni siasa ya kiroho. Anajua anataka kuhubiria mtu wa aina gani. Si vile utaongea nao maneno ya Mungu ndio utaongea nao maneno yangu. Hapana. Kila watu wana level yao. Tuseme si vile nafundisha hapa Afrika ndio nikienda Marekani nafundisha. No. Ndio nakwenda Ulaya nafundisha. No. Tuseme uende Ulaya umwambie Bwana anaenda kukubariki, Bwana anaenda kuinua, wanakushangaa. Wote wamebarikiwa. Anahubiri nini? Wanakushangaa. Sasa injili inategemea ni aina gani ya watu unaongea nao.
Chakula. Mwanamke Msamaria akaja. Alipofika, wakati huyu mwanamke hajaanza kufanya chochote, Yesu aongei naye. Na njoo nikwambia, kama unataka kwenda kuhubiri watu, usiandae hata siku moja maandiko. Sasa leo mimi naenda nahubiria watu. Na nitachukua kitabu ya Mathayo. Nitachukua tena kukutana na matatizo huko kule, haifanani na hii maandiko na fail.
Yeah.
Tunahitaji kuomba ufunuo.
Amen.
Bwana, leo nataka kwenda kutembelea watu, nataka kutaka kuwakabidhi watu wampokee Yesu. Nataka nikikuta mtu kwa simu niongee nayo, injili ianze kwa nini? Kwa simu. Siku moja tulikuwa Arusha pale tulipotoka, tulihama South Africa, tulihamia Arusha, na nilikuwa napeleka mke wangu saluni pale stendi ndogo. Kuna stendi kubwa na stendi ndogo, kuna saluni nyingi nyingi pale. Sasa napeleka mama kwa stendi. Tunapokuwa naingia pale kwa stendi na gari, tukaona vijana wanataka kupigana. Ni Jumatatu asubuhi. Nikasikia ndani yangu naambia mama, kwa sababu tayari tumefika stendi, wewe shuka tafuta saluni. Mimi natenda kuongea pale, wewe unaenda kufanya. Mimi sasa hapana, wale vijana wanataka kupigana. Sasa inakuhusu, niambia mimi naenda tu kwa stendi. Wanashikana kabisa. Wote wanafanya nini? Wako kikundi, kikundi upande na kikundi. Wanataka kupiga. Okay, nikauliza asubuhi mapema saa 3 mnapigania nini? Wakasema mzee, mzee, angalia hao. Wanasema sema Manchester ndio timu bora. Na angalia hao. Wanasema Arsenal ndio timu bora. Kulikuwa mechi ya mpira Jumapili, Manchester na Arsenal. Na Arsenal ilimpiga Manchester goli 2 kwa ngapi? Kwa 1. Sasa wa Arsenal wakasema timu yao ndio nini? Bora. Manchester wanasema hapana, Ferguson ndio kosa nini? Bora. Manchester United ndio timu nini? Bora. Na watu wanashabikia, mshabikie tu. Manchester jina yake ya pili ni mashetani. Sisi tunashabikia malaika, tushabikie mashetani.
Amen.
Sasa wakasema, mzee unasemaje? Wewe unasemaje mzee? Nikamwambia nataka mtulie chini. Inaonekana nyinyi wote hamjui kushabikia. Mimi nashabikia timu bora dunia nzima kupita matimu yote na kocha bora. Sasa ipi? Ni Barcelona. Nimesema hapana, timu yangu haijawahi kufungwa hata siku moja. Na kocha wangu hajawahi kupoteza hata mechi moja. Sasa ni Brazil, Brazil imepigwa. Wanasema timu gani haijawahi kupigwa? Kitu niko nawapeleka kwa box. Kwa sababu kama unataka kumhubiri mtu vizuri, unamfundisha mtu kulingana na kitu anajua.
Yes.
Atakuelewa vizuri sana.
Mm.
Ukipata mtu analima shamba, injili ikianza kwa shamba, atakuelewa vizuri sana. Ukipata mtu anavua samaki, injili ikianza kwa kuvua samaki, anakuelewa vizuri sana kwa sababu kitu anajua. Nikamwambia sasa mimi sipende kueleza mkiwa wima hivi. Hamtanielewa vizuri. Mkae chini niwaambie timu yangu ile haijawahi kupoteza hata mechi moja. Na niwaambie kocha wangu hajawahi kufungwa chochote. Vijana wakaa chini. Unaona pale stendi kuko mabandi, magari kakaa na kuna sehemu mtu kuna wakakaa wote chini.
Eh, eh,
Utuambie, utuambie, utuambie. Mimi naambia timu yangu, kochi wangu anaitwa jina yake Yesu Kristo. Timu ya Wakristo haijawahi kupigwa hata mechi moja na shetani. Nikaanzia, nikawahubiri, wakaokoka 12. Nikawapeleka kanisa pale Kimama Free Pentecost.
yeah.
Nikawapeleka wote pale kwa sababu kanisa iko karibu kabisa, niko zaidi ya mipaka ya makanisa, kwa sababu mbinguni hawajui jina ya kanisa.
Eh.
Mbinguni wanajua watu wameokoka. Nikamwambia tuwape, nikawapeleka pale, nikapeleka mchungaji alikuwa Muna. Naambia watu wameokoka kutokana na mechi ya Arsenal na Manchester, muendeleze mechi. Wakampokea Yesu. Sasa Yesu akaona, akasubiri dada alipofika, hawezi anza injili kwa sababu hajamuona akifanya kitu chochote. Na dada aliposhota maji na alipotoka na maji, Yesu akaona injili ya, akamwambia dada, naomba unipe nini?
My.
Maji. Kwa sababu amemuona anashota na anajua kama ameshota maji, anajua sababu ya maji, kazi ya nini? Ya maji. Kaomba unipe maji nipate kunywa. Yesu anatumia lugha ya kiroho, lakini mwanamke anamjibu. Unajua kwa nini mwanamke anamjibu? Anamwangalia mwanamke. Alipomwangalia Waisraeli, Wayahudi wanafuga ndevu kama Waislamu. Akamwambia sisi na nyinyi Wasamaria wafuge ndevu, wanaitoa zote.
Sasa sisi na nyinyi Wasamaria na Wayahudi hatuna mahusiano. Ungekuwa Msamaria ningekupa maji, lakini tayari vile nimeona ndevu zako siweze kufanya nini? Kukupa maji. Yesu anaongea kiroho, lakini mwanamke anaongea kimwili. Yesu akamwambia, nimesikiliza, ungejua nani anakuomba maji, wewe mwenyewe ungekuwa wa kwanza kunipa mimi maji. Ni kama mwanaume msalimia msichana, habari yako? Sasa mimi sitaki mazoea. Ungejua unaongea na nani? Unajua msichana ataenda na maswali, ni mtoto wa rais au ni mtoto wa mbunge au ni mtoto wa mkuu wa mkoa au ni mtoto wa sasa. Yesu sasa, ungejua nani anakuomba maji, wewe mwenyewe ndio ungekuwa wa kwanza kunipa maji. Kwa nini? Maji utanipa mimi, nitarudia tena hapa kisimani, nitahitaji maji, lakini maji mimi nitakupa wewe, hautarudi tena hapa siku moja. Unafikiri huyu dada anasikia kiroho? Hapana, anasikia kimwili. Anaona huyu mwanaume nyumba yake, kwa sababu wanaume wote amekutana na nyumba yao haina mifereji ya maji, na ndio maana anakuja kushota maji wapi? Kisimani. Sasa huyu mwanaume nyumba yake iko na mifereji ya nini? Kwa hivyo akimpata yeye, hakuna siku moja hata tena atakuja kushota nini? Ndio akamwambia hiyo maji ndio nataka. Kwa hiyo kwa lugha iko naambia Bwana, kama wewe ndio nafanya nini? Nataka kusudi nisirudi tena hata siku moja hapa kushota nini? Maji. Yesu akaona anaingia kwa box, iko naingia polepole kwa box, anaingia kwa kopo, akamwambia sawa, hapa kama unataka maji yangu sasa, enda kuita bwana yako. Akamtega. Dada aliposikia kwamba aite bwana na amekutana huyu bwana iko naye kwa nyumba, nyumba yake haina mifereji ya maji. Na huyu bwana mpya huyu nyumba yake iko na mifereji ya nini? Unasikia akasema nini? Sina bwana. Ujiona kama mwanaume anakaa na ana mke amesimama mbele ya kasichana karembo. Sasa mimi sijaoa. Na yuko na mwanamke wapi? Kwa nyumba. Haujaona mwanamke anakaa na ana bwana na ameolewa, lakini kwa sababu amekutana na bwana mwenyewe Prado, Range Rover inasimama mbele yake, V8 inasimama. Unajua umeolewa? I'm not married. Sijaolewa, lakini iko na nani? Na bwana. Binti anaogopa kupoteza huyu bwana mwenye nyumba yake iko na mifereji ya maji. Akasema mimi sina bwana. Yesu akamwambia hapo umesema kweli. Kwa sababu Yesu akiwa anampeleka polepole. Injili inaanza kwa vitu positive, haianze kwa vitu negative. Kwa sababu ulikuwa na wanaume 5, hata huyu wa sita uko naye si wako. Msichana akastuka, akakaa kukurupa, anaongea na mtu mwenye haiko wa kawaida. Alikuwa anafikiri mbele ni mwanaume wa kawaida, kumbe si wa kawaida. Akasema, vipi anajua maisha yako? Msikilize. Kama huyu dada angekuwa mpagani, angemwambia Yesu, naona wewe ni mganga wa kienyeji, kwa sababu unajua maisha yangu namna gani. Lakini huyu binti asimuite Yesu mganga wa kienyeji, anamwambia naona wewe ni na kwa sababu wanaojua maisha ya watu, msikilize vizuri, si tu manabii. Kuna shida ya kanisa, watu wanafikiri anaona maisha ya mtu ni nabii peke yake. Nabii anaona maisha ya mtu, mganga wa kienyeji anaona maisha ya mtu, kwa sababu Mungu na shetani wanajua mambo mbili. Mungu na shetani wanajua pasi yote. Mahali ulizaliwa Mungu anajua, na mahali ulizaliwa shetani anajua. Kama ulikula jana ugali, Mungu anajua, na shetani anafanya nini? Kama mwezi uliopita uliibwa pesa, shetani anafanya nini? Na Mungu anafanya nini? Sasa kuambiwa jina yako na maisha yako na vile ulivyokuwa na kuambia haijamaanisha ni mtu anatumika na Mungu. Nikuite jina yako ya kuzaliwa, niite jina ya baba yako, niite jina ya babu yako, nitaje kijijini kwenu, nitaje miaka 5 iliyopita mambo ilipita kwa maisha yako. Haijamaanisha niko nabii. Naweza kuwa nabii au mganga wa nini anayeshika Biblia. Kwa sababu kuna waganga wa kienyeji wasioshika Biblia na waganga wa kienyeji wanaobeba Biblia.
Hallelujah, glory.
Huyu dada, na kama unataka kujua mganga wa kienyeji, Roho wa Mungu sifa yake kubwa, Wakorintho wa pili 5:18. Roho wa Mungu ni roho wa kupatanisha, lakini roho wa shetani ni roho wa kugonganisha. Namuita wewe jina lako Serafina, Miaka 2 iliyopita ulianza kusikia kichwa inauma. Unajua mahali kuroga shangazi yako inachonganisha, ni roho ya shetani. Roho ya Mungu haigonganishe watu, ni ya kupatanisha watu. Sasa atatokaje? Unajua akitoka pale anaenda kuchukua panga na mkata nani? Shangazi. Kwa hiyo kanisa, maneno ya Mungu ni injili ya amani, si amini ya injili ya kufanya nini? Ya kugonganisha watu. Sasa huyu dada alipoambiwa maisha, kuna waganga wengi wa kienyeji katika kizazi tuko kwayo wanaobeba Biblia. Anakutaja kabisa kule mama yako alikuroga. Anakugonganisha na watu wote, ubaki kwa mikono yake mwe. Ile kanisa yenu mchungaji iko na mapepo sana. Anaanza kukutajia na kutajia, unachukia watu wote, japo sisi adui yetu si watu, adui yetu ni shetani.
Amen.
Dada alipoambiwa maisha yake, Yesu anajitega. Alikuwa na wanaume 6, wote si wao. Sasa iko nataka huyu mwanaume wa 7, na Yesu alikuja kugeuka mume wake wa 7. Elewa, saba ina maana saba. Na maana kubwa ya saba ya kwanza, ukamilifu. Mungu aliumba vitu vyote kwa siku 6, na siku ya 7 Mungu akafanya nini? Akapumzika. Dada akasema kama unaweza kujua maisha yangu yote. Hata huyu dada alikuwa malaya. Tulifikiria malaya ni mtu aendage kanisani, lakini hata alikuwa malaya, alikuwa na mahali anaabudu. Na hivyo ndio tuko na watu wanaenda makanisani, wanaomba, wanasifu, lakini wana vituko ya kila aina. Unakaa unashangaa, huyu mtu ni nini? Shida iko nini? Matatizo iko wapi? Anaabudu, anaomba, anasema lugha, lakini anatusi, anaiba, anafanya vitu vyote. Na Biblia inasema tukishaokoka sisi ni watakatifu, tunatengwa na dhambi, tunatengwa na maovu. Akamwambia, naona wewe ni nabii. Kwa sababu kama uko na, kwa nini uko nabii? Kwa sababu umeniambia maisha yangu. Nakwambia Mungu na shetani wanajua mambo yote mbili. Mungu na shetani pia wanajua mambo ya sasa. Vile tuko hapa, Mungu anafanya nini? Anajua, na shetani anafanya nini? Lakini mambo ya kesho ni Mungu peke yake anayejua, shetani haijui. Kwa hiyo ficha inabaki kwa Mungu peke yake, haiko kwa mikono ya shetani. Kwa sababu shetani angekuwa anajua ficha, hangeruhusu Yesu auawe. Uko na kwa sababu alikuwa anamgoja wakati wanasema mfalme anazaliwa, akajua huyu ndio anakuja kunimaliza. Anaingia kwa Herode kusudi wamfanye nini? Wamuue. Wakaua watoto wote, akakimbia Misri miaka 11, kisha akarudia. Alipoanza kuhubiri akasema ni yeye. Wakaanza kutafuta kila mahali wamuue, kumuue, mpaka mwisho akaingilia Yuda Iskariote. Na alipomuingilia Yuda Iskariote akajua amemmaliza. Lakini walipopanda kwa msalaba, kwa sababu Yesu, shetani na Mungu wanajua present. Ye shetani akaona kwamba amefanya makosa kubwa, iko najimaliza yeye mwenyewe. Akaingilia majambazi mara moja. Hakuna ile mistake, kama Yesu atakufa itakuwa makosa kubwa, yeye atamalizika. Akaingilia jambazi akasema, mwambie kama uko mwana wa Mungu, uliokoa wengi, ujiokoe wewe na utuokoe na sisi. Yesu akamwambia too late, umechelewa, imemalizika. Mambo yako imefanya nini? Imeisha, sishuke hapa, sitoke hapa, nimekushughulikia. Kwa sababu unajua mambo iliyopita na mambo ya sasa. Sasa huyu dada, na sipende huyu dada Msamaria huko kanisani na umbea ni kitu mbaya. Sipende huyu dada Msamaria huko kanisani na chuki na watu. Sipende huyu dada Msamaria huko kanisani hauna heshima na watu. Sipende, angalia, alikuwa Mkristo kwa kanisa ya Wasamaria wanaabudu kwa milima, lakini anaishi maisha ya umalaya. Sasa akamwambia, naona wewe ni nabii, na kama wewe uko nabii, sikia dada huyu anaanza. Huyu dada ndio anaanza mahubiri, si kwamba ajue maandiko, anajua maandiko na anajua sababu ya watu wanaenda kanisani kufanya nini. Sasa kama uko nabii, baba zetu sisi wa Samaria walisema lazima tupande. Makanisa ya Wasamaria ilikuwa kwa milima, wakiwa kwa bonde hawana Mungu, wakiwa kwa milima ndio wana nani? Kwa hiyo Mungu wao ni wa milima. Sasa baba zetu walisema, lakini Mungu wa milima ni Mungu wa nini? Your world Kabbalistic, ulimwengu Kabbalistic, Kabal. Sasa baba zetu Mnasema lazima twende kumwabudu Mungu wapi? Nyinyi watu wanasema wapi? Jerusalem. Kama ilikuwa si kweli, kwani Waisraeli walikuwa wanaenda kufanya nini Jerusalem? Kuabudu Mungu Jerusalem kwa nini? Kwa hekalu. Na hao walikuwa wanakwenda milimani kwenda kumwabudu nani? Mungu. Kama sababu ya kwanza kwenda kanisani haingekuwa hivyo, Yesu angemwambia hapana, sisi hatuende Yerusalemu kuabudu. Angemwambia sisi tunapanda Yerusalemu kwenda kuomba. Lakini Yesu akakubaliana. Kile mwanamke Msamaria aliongea ni kweli kwamba sababu ya kwanza watu kwenda kanisani wanaenda kumwabudu nani? Ndio sababu ya kwanza. Tunapokuja kanisani, sababu ya kwanza inatuleta kanisani, tunakuja kumwabudu nani? Na unakuta pale chini anasema, Yesu anamwambia, nyinyi mnaabudu kile hamjui, lakini sisi Wayahudi tunaabudu kile tunafanya nini? Tunajua. Anasema wa Mungu atafute pesa, Mungu atafute magari, Mungu atafute wahubiri, Mungu atafute manabii, lakini Mungu anatafuta watu watakaomwabudu katika roho na nini? Ndio tu kitu Mungu ana. Mungu ana kila kitu, lakini Mungu anakosa kitu moja. Mungu anakosa watu wa kumwabudu katika roho na kweli. Kuna madhehebu ingine kabisa inamwabudu katika mwili na uongo. Kuna madhehebu ingine inamwabudu katika roho lakini wanakosa kweli. Kuna madhehebu ingine wanaabudu katika kweli lakini wanakosa roho. Lakini Mungu anataka watu wamwabudu katika roho na kweli. Unisikilize. Ukiingia kwa ibada yenu kama vile tumeingia kwa ibada ya leo na umekuta ibada ya kuabudu imeisha, jua leo uko kwa ibada ya Grace of God, lakini hauko kwa ibada ya Naelewa ibada ya Grace of God haina jibu kwa maisha yako. Ibada ya TAG haina jibu kwa maisha yako. Ibada ya AGT haina jibu kwa maisha yako. Ibada ya Living Word haina jibu ya maisha yako. Ni ibada ya mbinguni peke yake inajibu kwa maisha yako. Mshirika sahihi anahitaji, anahakikisha asikose ibada ya kufanya nini? Kusifu na kuabudu, kwa sababu Biblia inasema tu Mungu anashuka tu wakati wa sifa na kuabudu. Kwa sababu ndio kitu yeye anatafuta. Mungu atafute pesa, pesa na dhahabu ni mali yake. Mungu atafute mashamba, mashamba yote ya Dar es Salaam ni yake. Lakini Mungu anatafuta watu, na wewe ni mtu. Mungu anatafuta watu watamwabudu Mungu katika roho na nini? Kwa sababu ya kwanza tunaenda kanisani, tunakuja kumwabudu nani? Basi. Na ndio maana ibada ina sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ibada ni praise and worship. Sehemu ya pili ya ibada neno. Sehemu ya tatu ya ibada sadaka na matangazo. Lakini hii ibada ya kwanza ndio itasababisha ibada ya pili na ya tatu kuwa na ya maana. Kama watu hawataabudu Mungu vizuri, kama vile wakati mnisamehe, wale wote walifika nyuma hapa wako leo kwa ibada ya Grace of God, lakini sisi tuko kwa ibada ya mbinguni, na ibada ya mbinguni inajibu ya matatizo. Unaona, ibada ya Grace of God haiwezi Grace of God haiwezi kuwasaidia kwa wao peke wana mabasha, hawajakuwa na jengo. Sasa watakusaidia wapi? Haleluya. Lakini ibada ya mbinguni inajibu kwa kila, na ndio maana mtu sahihi, mtumishi wa Mungu sahihi, mtu aliyeokoka sahihi atahakikisha hakosi ibada ya kusifu na kufanya nini?
Sababu huko ndo kwenye raha.
Sasa kusifu na kuabudu maana yake nini? Nataka kuanza hiyo pointi ya pili. Kisha pointi ya pili tena kuongelea tunapata nini tukisha kusifu na kuabudu. Na ni kitengo sana tunapoanza kanisa, sisi tunaihakikisha tunaishughulikia vizuri. Kwa sababu kusudi watu wasifu na kuabudu vizuri unahitaji mambo 18. Ndio watu watajikuta wanasifu vizuri. Na tukisifu vizuri, uwepo wa Bwana inashuka, nguvu za Roho ya Mtakatifu, nguvu za Mungu zinatembea, lugha ya kweli inaongelewa. Mnisamehe, mimi ni Angel of Nation, siko shabiki wa dhehebu yoyote, mimi nafundisha neno ya Mungu.
Ya asubuhi, lakini tutarudia. Kuabudu inamaanisha mambo tatu, na unisikilize. Katika amri 10 ya Mungu, nilikwambia Mungu alimpatia Musa sheria 613, lakini ndani ya sheria 613 kulikuwa amri 10 ya Mungu. Na amri ya kwanza umwabudu Mungu wa pekee. Mungu hataki kitu kingine, anataka tu afanye nini? Aabudiwe. Na Mungu hataki kusikia mwingine yoyote anafanya nini? Anaabudiwa yeye tu. Sasa kuabudu maana yake nini? Ufunuo sura ya 4 mstari wa 8 mpaka 11. Naenda kanisani kumwabudu Bwana. Natoka nyumbani na kuja kanisani kumwabudu Bwana. Nataka kumwabudu na napenda hiyo ibada sana. Napenda hiyo ibada sana. Basi anashuka hapa, anapata vitu ya kula hapa, anaonekana hapa. Na ndio maana waimbaji wanatrainiwa watofautishe nyimbo ya maombi, nyimbo ya sifa, nyimbo ya maabudu. Lazima watofautishe, waijue kabisa. Kama inafika wakati wa kuabudu, watume nyimbo ya kuabudu. Kama inafika wakati wa sifa, watume nyimbo ya sifa. Lakini wanaanza na nyimbo ya sifa, wakiunganisha, wakiwa wanamalizia na nyimbo ya kuabudu. Lakini unakuta Bwana wa mabwana leo ainuliwe. Watu wanacheza, wanaenda kwa uwepo wa Bwana. Kisha sasa tunafika wakati wa kuabudu, mnakata nyimbo, mnatoa watu kwa uwepo wa Bwana. Inaunganishwa kwa kama tuko kwa praise, tunataka kwenda worship. Tunasema Bwana wa mabwana leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe, Bwana. Watu wanaitika na angalia. Ndio hivi vitu vinapangwa. Ule iko naimbisha anaangalia tu keyboard. Akimuona hivi anamwambia tuna change. Kisha anaanza kuteremsha pole pole. Kisha anaanza, Bwana wa mabwana leo. Watu wako tayari wamejazwa, wanaanza kusema kwa lugha. Hapana kukatisha watu, kuwatoa watu kwa uwepo wa Mungu. Nakwambia leo kanisa haifanyi sifa na kuabudu, lakini inafanya show. Na Mungu hana haja ya show. Mungu iko na haja ya praise and worship. Soma Ufunuo 8:11.
Neno la Mungu linasema, na hawa wenye uhai
Wenye uhai
wanne, kila mmoja alikuwa na mbawa sita, na pande zote na ndani wamejaa macho, wala
hawapumziki.
hawapumziki mchana wala usiku, wakisema, Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Bwana Mungu Mwenyezi, aliyekuwako na aliyeko na atakayekuja.
Atakayekuja.
Na hawa wenye uhai wanapompa yeye aketie juu ya kiti cha enzi utukufu na heshima na shukrani, yeye aliye hai hata milele na milele.
Utukufu.
Ndipo hao wazee 24 huanguka mbele zake yeye aketie juu ya kile kiti cha enzi, nao humsujudia yeye aliye hai hata milele na milele. Nao huzitupa taji zao mbele ya kile kiti cha enzi wakisema, Umestahili wewe Bwana wetu na Mungu wetu kuupokea utukufu na heshima na uweza, kwa kuwa wewe ndiwe uliyeviumba vitu vyote, na kwa sababu ya mapenzi yako vilikuwako navyo vikaumbwa.
Wakasema wewe
Amen.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa tunaonesha hiyo andiko, wewe andika kuanzia mstari wa kwanza, sura ya 4 mstari wa kwanza mpaka 11. Hii kitabu ya Ufunuo hapa, malaika anaanza kumuonesha Yohana vile mbinguni ibada inafanyika. Na lazima tukopi kule vile ibada inafanyika mbinguni, njoo hapa duniani ibada pia ifanye nini? Ifanyike. Kitu ya kwanza wakaona kiti cha enzi cha Mungu kikawekwa wapi? Katikati. Mbinguni kiti ya Mungu hakiko kushoto, hakiko kulia, hakiko mbele, hakiko nyuma, lakini kiko wapi? Katikati. Na Mungu anataka kwa maisha yetu akuwe kati kati, atawale kila kitu. Lakini kuna watu maisha yao ya kiroho Mungu anaitawala, lakini biashara yao Mungu afanye nini? Unataka kujua vile biashara yako Mungu atawala? Wakati haulipe fungu ya kumi, hiyo biashara Mungu haitawala. Sasa Mungu anataka kuwa kwa maisha yetu katikati, atawale ujana wetu, atawale utumishi wetu, atawale ndoa yetu, atawale huduma yetu, atawale kanisa yetu. Mungu anakaa katikati. Na baada ya pale ninaenda haraka, nitaruka mambo mingi ile niongea na watumishi.
Kisha wakaweka kiti ya wazee 24. Nimetafsiria wazee 24 kwamba mbinguni kanisa inahitaji kuwa na department 24. Mashindano ya kimungu iko mashindano 24. Kuna wale wanafanya mashindano kwa uinjilisti, kuna wale wanafanya mashindano kwa uchungaji, kuna wale wanafanya mashindano kwa uimbaji, kuna wale wanafanya mashindano kwa kuombea. Ule yeyote atatoka namba 1 duniani ndio atapewa taji ya dhahabu. Si mitume 12 vile watu wanaongea, na si vile watoto 12 wa Yakobo. Lakini hawa walifanya mashindano ya kiroho hapa duniani na wakapewa taji ya dhahabu. Kwa hiyo walitoka namba ngapi? Namba 1. Na nasemaka sitakuwa na hiyo nafasi kuwa mwalimu namba 1, si kitu rahisi, walimu ni wengi duniani. Lakini nisikose nafasi hiyo. Biblia inasema wakawa na taji, lakini wale walikuwa wa pili. Unajua kuingia mbinguni ni kitu kingine na kuwa karibu na mfalme ni kitu kingine.
Amen.
Angalia mambo ya Mungu kama unataka kuielewa. Mimi sitaki kuingia mbinguni niwe mbali, kwa sababu hapa duniani niko mbali na Samia, hapa duniani niko mbali na Ruto wa Kenya rais, niko mbali na Tshisekedi wa Kongo. Sasa tena mbinguni niingie niwe tena mbali na rais, unaona ni make sense?
I make sense.
Unisikiliza vizuri. Ukiwa tu leo karibu na rais, kwamba wanakutangaza kuanzia wewe ndio msemaji wa serikali, hata ukupaka mafuta jasho inaanza kutoka. Mbona heshima kila mahali inafanya nini? Nyumba mara moja inafanya nini? Gari utatembelea mara moja inafanya nini? Sasa kuna wale wataingia mbinguni. Mimi sitaki kuingia mbinguni kuwa raia, nataka kuwa karibu. Kwa sababu kila nchi kuna wananchi na wenye nchi. Wenye nchi ni wale wako karibu na mfalme, wananchi ni wale wako mbali. Sasa hapa duniani mimi ni mwananchi, mbinguni sitaki kuwa mwananchi, nataka kuwa mwenye nchi.
Amen.
Mwananchi kukula lazima anunue, mwananchi kusomesha lazima atafute, mwananchi kusafiri lazima ashughulikie. Lakini wenye nchi hata mlango wa gari kufunguliwa anashughulikia. Napenda sasa, kwa kuwa karibu na Mungu, lazima sifa ya kwanza katika ufalme wake uwe mzee, kwamba ulifanya mashindano ya waimbaji ukatoka namba ngapi?
Lord.
Ulifanya mashindano ya waombaji ukatoka namba ngapi?
Lord.
Ulifanya mashindano ya walimu ukatoka namba ngapi? Ulifanya mashindano ya uinjilisti ukatoka namba ngapi? Hao watakuwa karibu na Bwana. Lakini namba 2 watakaokuwa karibu na Bwana, Biblia inasema wazee wenye uhai nne. Na hao wenye uhai nne sifa yao wana sura tofauti na mnyama. Wa kwanza sura yake nyama ya simba, wa pili sura yake nyama ya ng'ombe. Na hapa duniani watu wanasubiri mnyama 660, vichwa saba, vichwa mapembe saba na vichwa ngapi? 10. Wanamsubiri watamuona. Hamtaonaka mnyama kama ile inatokea hapa dunia, haitatokea. Ukisikia mnyama ni mtu na tabia kubwa ya nyama, nyama ukula nyama, mtu mula watu. Unaposikia mnyama atatokea baharini. Bahari kwa kitabu ya Luka 5, Yesu alipomuita Petro akamwambia utakuwa mvuvi tena wa samaki, utakuwa mvuvi wa nani? Petro alipokuwa anavua samaki alikuwa anatupia nyavu, lakini kwa kuvua watu tunatumia neno ya nani?
Amen.
Na nyavu ilikuwa inaanguka wapi? Baharini. Lakini neno ya Mungu inaanguka wapi? Duniani. Kwa hivyo bahari ni na ukiota huko ndani ya bahari unakunywa maji, Mungu yuko akwambia maisha yako kuna makasoro mingi, tengeneza.
Amen.
Sasa kwa hivyo mnyama atatokea hapa duniani, mtu na tabia ya nyama atatokea wapi? Hapa duniani. Lakini Biblia inasema atakuwa na vichwa saba. Lakini Biblia inasema vichwa saba si vichwa saba, ni milima saba. Mtu atatokea, mtu na tabia ya nyama, mtu mula watu atatokea hapa duniani mwenye kuna tabia ya nyama katika nchi iliyo na milima saba. Na dunia nzima Mungu akahakikisha kusiwe nchi mbili ya milima saba. Tena Mungu akahakikisha kusiwe tauni mbili ya milima saba, moja peke yake. Nchi peke yake dunia nzima ina milima saba ni nchi ya Italia. Na tauni peke yake yenye iko na milima saba dunia nzima ni tauni ya Roma. Kwa mtu na tabia ya nyama mula watu atatokea Roma. Lakini sasa atakuwa na mapembe 10, mapembe 10. Sasa ni wafalme 10.
Umoja wa Ulaya. Sasa turudie kwa somo yetu, nisikilize. Hatuko kule. Tunarudia kwa somo yetu. Ule wa kwanza sura yake watakaokuwa karibu na Mungu, sura yake itakuwa sura ya simba. Sura ya simba tulisema simba ni mnyama anatumia mamlaka. Na Wakristo watakaokuwa karibu na ufalme wa Mungu ni watu wanaotumia nini? Mamlaka. Uko ndani ya polisi akiwekwa hapa aone lori kubwa. OCS hapa amewekwa mapi na sasa msimamishe magari yote. Sasa anaona kilori kubwa kule. Njoo anampigia OCS simu, sasa hii kilori ni kikubwa sana, naogopa sana kusimamisha. Kazi inafanya nini? Kwanza hata kilori ni kikubwa, lakini yeye ana mamlaka ya kufanya nini? Na sisi hata matatizo kwa maisha yetu ni kubwa, lakini tuna mamlaka ya kuifanya nini? Ya kuishughulikia. Tumepewa mamlaka ya kukanyaka nyoka na nge. Haijalishi matatizo ya ndoa iko sugu kiasi gani, haijalishi matatizo ya maisha iko sugu kiasi gani, lakini sisi tumepewa nini? Mamlaka. Naambia shut up. Na nakumbuka miaka mingi karibu 20 na niliwashuhudia wakati nilikuwa naambia usiku, mke wangu alikuwa anacheka kwa sababu kila kitu ilikuwa mtumba kwa nyumba yetu, kila kitu mtumba. Nikaamka usiku siku tatu, naambia shut up, kuanzia leo sitaki mtumba ya kiti, sitaki mtumba ya kiatu, sitaki mtumba ya shati, sitaki mtumba ya kitu chochote. No, tulipoinyamazisha ikatoroka. Na Wakristo wanalia na kila kitu, wana mamlaka, lakini wanashindwa kutumia nini? Mamlaka. Wa pili, sura yake itakuwa sura ya ng'ombe. Sifa ya ng'ombe ni mnyama anayetumikishwa kwa shughuli mingi isiyo na faida yake. Hata wakati sanduku ya agano ya Israeli ilibebwa nje ya taifa la Israeli, Misri, ilibebwa nje ya taifa la Israeli kwa Wafilistini, aliyerudisha sanduku ya agano ni nini? Ng'ombe. Ni watu wanaotumikia Mungu asubuhi, mchana, tunashirikisha. Angalia, mimi ng'ombe, shughuli yangu mimi ilikuwa ni udaktari, lakini tunaacha hii, tunahubiri hapa, tunafundisha hapa, tunafanya kazi kama ng'ombe, tunatumikia Bwana. Watatu, sura yake itakuwa kama tai, watu wanaona wapi? Mbali. Lakini Wakristo wengi wanaona karibu. Amefungiwa nyumba na ni nyumba 50,000 au 100,000. Na unajua shetani anafanya kama ile wakati sasa ndio kunatokea kishuga dadi kina uwezo wa kukulipia nyumba. Kibaba mwake kinajitokeza, kina uwezo. Na napendaka Wakristo mpaka wanamtia Mungu shahidi. Mungu yeye peke yake anaona. Kwa Mungu akubaliane naye. Lakini ni mtu anaona karibu, anashindwa kuona wapi? Mbali. Anauza uzaliwa wake kwa vitu kidogo ya upuuzi. Lazima mtu anaona mbali. Lakini sura ya nne, bila sura yake itakuwa kama ya mtu, ya binadamu. Binadamu ni mtu anatumia akili. Twende sasa, hawa ndio watakuwa karibu. Baada ya Yohana kuonesha hivyo, ndio Biblia inasema mstari wa 8 tulisoma, hawa wenye wazee 20 na wenye uhai 4 usiku na mchana kwa ibada ya Mungu wako namwambia Mungu nini? Mtakatifu, mtakatifu. Kwa hiyo Mungu usubuhi, mchana, jioni ametengwa na nini? Na dhambi, na amejiweka wakfu kwa ajili yake mwenyewe. Mungu mwenyewe kwanza. Yeye ametengwa na dhambi na amejiweka wakfu kwa ajili yake mwenyewe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu. Mungu mwenyewe unastahili sifa na enzi. Biblia inasema walipokuwa nasema hivyo, usikie, wale wazee 24 wakatoa taji yao wakazitupa wapi? Chini. Na walipozitupa tu chini wakafanya nini? Wakapiga magoti wakasujudu. Kwa hiyo maana ya kwanza kuabudu ni kufanya nini? Maana ya kwanza kuabudu ni kusema nini? Kusujudu. Kupiga tu magoti kwa heshima ya maneno ya nani? Ya Mungu. Ukipigia mtu magoti kwa heshima ya maneno ya Mungu tayari umefanya nini? Umemwabudu. Ukipigia sanamu magoti kwa heshima ya maneno ya Mungu tayari umefanya nini? Umemwabudu. Kuabudu maana yake ya kwanza ni kupiga magoti. Ukiniheshimu mimi, hapana kunipigia magoti. Ukinipigia magoti tu, upende usipende, mimi nakuwa Mungu wako na wewe unakuwa kaabudiaji kangu.
Duniani kwa sasa tunakuwa na wahubiri wengi, wahubiri miungu wenyewe wanafanya nini? Wanaabudiwa na washirika. Na nitakwambia ina maana, ina nguvu. Ukiabudu mtu inampa yeye power, ukiabudu shetani inampa yeye nguvu, na ukiabudu Mungu inampatia nini? Nguvu. Maana ya kwanza ya kuabudu ni kusujudu. Na ndio maana tunakuja hapa, na ndio maana inahitaji kanisa, inahitaji iwe nzuri, kwa sababu tusikae tunakuwa na sasa nataka kupiga hivi nani shati yangu nani suruali yangu itapata buchafu. Unaona inakuwa maswali mingi. Ndio maana sehemu ya kuabudia Mungu inahitaji kuwa nzuri, iruhusu watu wamwabudu nani? Mungu. Na maana ya kwanza kuabudu ni kusujudu. Ukisoma Matendo ya Mitume sura ya 10, mtu kwa jina yake Kornelio, huyu mpagani mtaifa, Biblia inasema yeye alikuwa anaogopa Mungu, yeye na nyumba yake mzima, wanatoa sadaka, wanafanya hiki na hiki, lakini hata wanaogopa Mungu, wanatoa sadaka, wanaomba usiku na mchana, wakikufa hawaende mbinguni. Sio matendo yetu mazuri kwanza ndio inatufanya sisi twende mbinguni. Hapana. Kitu ya kwanza inasababisha mtu aende mbinguni, Mungu ni roho, na lazima mtu akuwe na Roho Mtakatifu. Bila Roho Mtakatifu hata uwe na matendo yote mazuri hautaingia mbinguni. Kwanza uwe na Roho Mtakatifu, kisha pili ndio ukuwe na matendo nini mazuri. Sasa Kornelio na nyumba yake wote walikuwa na matendo mizuri, wanaomba, wanatoa zaka, wanasaidia, lakini hawana Roho Mtakatifu. Na Mungu akasikia huruma sana kuona huyu mtu anampenda, anapenda maneno ya Mungu, anajikomiti, anaogopa dhambi, lakini atapokufa hataenda mbinguni, ataenda motoni. Mungu akamtumia malaika, na malaika akamtokea. Malaika akamwambia Kornelio, maombi yako na dua zako na zaka zako zimefika mbele ya kiti, lakini tuma Yopa kwa mtu anaitwa Simoni aje kukuambia mambo inayofanya nini, inakubaki kusudi uokoke. Elewa, Petro ashuhudiwe na Kornelio na kanisa. Petro ashuhudiwe na Kornelio ashuhudiwe na Petro kwamba kanisa ndio inasema Petro ni mtumishi wa nani? Wa Mungu. Lakini ni malaika, Mungu ndio ametuma mtu, ametuma malaika pia kumwambia Kornelio Petro ni mtumishi wa nani? Unaona ile heshima utakuwa nayo huyu mtu. Petro alipokuja, kwa sababu malaika ndio alishuhudia. Kornelio alipoona Petro anaingia kwa nyumba yake mbio, Kornelio akaanguka kwa miguu akamsujudu. Na wahubiri wa leo, manabii wa leo pale kwa ni rashakapa randere shendere bakababa shakababa. Lakini Biblia inasema Petro akamuinua haraka. Kwa nini Petro anamuinua? Petro anajua tayari huyu Kornelio hata malaika Mungu aliongea naye, lakini anaanza kufanya makosa ya kuanza kuniabudu mimi pahali ya kumwabudu nani? Mungu. Biblia inasema malaika Petro akamuinua Kornelio na akamwambia kunyamaza, akamwambia shata, usifanye hivyo, mimi ni mtu kama wewe, umwabudu nani? Kwa hiyo maana ya kwanza kuabudu ni kufanya nini? Kupiga magoti. Ukipigia sanamu magoti, upende sipende, hii ni Mungu yako unaiabudu. Ukipigia mchungaji yako, nabii wako, mtume wako magoti kwa maneno ya heshima, maneno ya Mungu, upende usipende, wewe unafanya nini? Tunaweza tu kukupigia magoti. Unajua wakati mmoja anaweza kukwambia pita pale, piga magoti nikuombea, hapo hujaniabudu, niko nakuombea kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Lakini kwa heshima wewe mwenyewe unajileta tu, na inakuwa hata style. Kwa sasa iko hata style ya wahubiri wengine hauwezi. Na ndio si angalia, ukienda Vatican, Basili pale Vatican, ukikutana na Pope mahali popote mnaweza kusalimiana naye namna yote. Lakini ukienda Vatican, yajalishe nani, na ndio unasikia wahubiri wakubwa duniani wanasema walienda Vatican. Kama ukomae unashangaa, unamuona ni wa maana. Kwa kwenda Basili, ile kanisa ya Pope anakaa kule, haijalishi wewe ni rais na marais wote, rais wetu ametoka sasa, unaona marais wote wa dunia wanaenda kule, watu wote, lakini condition ya kumuona Pope akiwa Vatican, mita 100 unaenda kwa magoti, unatambala kwa magoti. Sasa unasikia wahubiri wale wa kiroho wakubwa, unasikia alienda Vatican, mpaka unashangaa alienda kwa kumwabudu. Na mhubiri mmoja alikuwa hapa Nairobi sasa hivi, ukisoma kitabu yake moja iko najisifia vile alienda Vatican wakakutana na Pope, lakini ujue anakuelezea tu wanakutana, lakini hakueleze vile aliabudu miko magoti mita 100.
Kuabudu ni kusujudu, kupiga magoti. Na anaelewa kile anafanya, ajue kile, si kwamba ajue kile anafanya. Wanapopiga magoti wanaelewa kwamba ni mnyama 660 mwakilishi wa shetani duniani, na wao wanaenda kusujudu wakijua. Petro akamuinua Petro, akamwambia umwabudu Mungu. Na sisi tutakuja. Lengo ya kwanza kuja kanisani tunakuja kufanya nini? Kumwabudu. Tunapiga magoti yetu. Na ndio tutaomba hata Mungu akiwaneemesha hapa Mwanza, mweke tu hivi vitu yote kama hivi, mjaze kule, watu wakuwe na uwezo wa kufanya nini? Kupiga magoti. Nitakwambia maana yake ya kupiga magoti na faida yake na inaleta kitu gani. Nilikwambia ukisoma kitabu ya Ufunuo 22 mstari wa 8, dunia iko na mambo mingi mingi. Unajua kanisa haifunze. Kama kuna watoto wa dunia wanafunza technology, science, anthropology, philosophy, history, geography, wanaifunza kwa ndani, lakini kanisa inaongea vitu ya upuzi nye haijenge na kukomalisha watu.
Oh my God.
Sasa Yohana mpendwa wa Yesu, Mungu akatuma malaika. Huyo ametoka mbinguni, hakutoka duniani. Anamtumia malaika aje amuoneshe kitabu ya Ufunuo vile mambo itakavyofanya nini, itakavyokuwa. Malaika akaanza kumuonesha, anamuonesha, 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 anamuonesha. Baada ya malaika kumuonesha kila kitu, Yohana mpendwa akaona huyu malaika iko special. Unisikilize vizuri, unifuate vizuri. Kuna maibada mingi. Sisi watumishi wa Mungu hatuna mahusiano na malaika. Waebrania 1:13, malaika ni mtumishi wa Mungu, si malaika, si mtumishi wa watumishi. Mungu akipenda kwa ibada malaika wakuwe, anafanya nini? Anawatuma. Na kama apende awatume. Lakini mimi mtumishi wa Mungu, kwa Biblia nzima hakuna mahali mtumishi wa Mungu aliamrisha malaika, haiko. Isipokuwa katika ibada ya Kabali, mila ya Wayahudi. Kule wanatumia pepo anaitwa jina yake Shekina. Shekina kwa Biblia nzima haiko, lakini ni pepo ya kike ya days. Inye Kabali wanatumika kwa Biblia mpaka kwa makanisa Shekina, mahuduma Shekina, waulize kwa Biblia iko wapi, nani kwa wapi, maneno wametoa wapi? Baada ya malaika kumuonesha Yohana kila kitu, anamfunulia, anamfunulia. Yohana akamheshimu malaika, akafanya nini? Akamwangukia kufanya nini? Kumsujudia kwake ilikuwa ni heshima, kama vile watumishi wa Mungu wanafika tunafanya nini? Tunashuka kwa magoti, ni kama heshima. Lakini malaika aliyetoka mbinguni akajua anapewa kitu astahili kupata. Mara moja malaika akamuinua Yohana, akamwambia, huyu malaika acha Petro alimwambia tu inuka, mimi ni mtu kama wewe. Lakini malaika akamwambia ujiazari kufanya tena kitu kama hii, kwa sababu mimi ni mtumishi kama wewe. Umwabudu nani? Ukiniheshimu unioneshe matendo mazuri peke yake, lakini hapana kunipigia magoti, hapana kupigia sanamu magoti. Nilikwambia wakati ya mfalme Nebukadneza, mfalme Nebukadneza akatengeneza sanamu na akataka taifa nzima ifanye nini? Ipige magoti. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego wakasema sisi hatutapigia magoti. Na mfalme aliposikia wamekataa kupigia magoti, mfalme akawaambia, ninyi ndio mnakataa kuabudu Mungu wangu. Kwa hiyo kupiga magoti ni kufanya nini? Kuabudu. Hata mbele ya kasanamu ka Yesu kupiga magoti unafanya nini? Kwanza Yesu wetu hakufi, Yesu wetu yuko hai.
Ukibeba kasanamu keki na Yesu kanakufa, utakuwa na maisha ya shida sana. Kwa sababu Yesu wetu sisi kwa hai. Sisi tunaweza kuchukua sanamu isiyo na kasanamu ka Yesu. Kwa sababu Yesu wetu haiko kwa sanamu, Yesu wetu yuko mbinguni. Na napendaka wanaweka kwa gari pale kasanamu kenye kamekufa, ka Yesu kenye kamekufa ndio wanatembea nako kwa gari. Kata kusaidia nini? Kama mtu kamekufa, kana kusaidia nini? Kana nini? Hakana maana na hakako kitu chochote. Lakini unapokea jua unakaabudu. Nakumbuka mkutano mmoja nilikuwa nafundisha Congo Brazzaville. Kuna Congo Kinshasa iko Congo Brazzaville. Walitangaza kwa maredio, Dr. Frank anataka kufanya conference. Wakaombea watu, watu washike. Najua conference hii kitu mmefanya mnisamehe. Hii kitu mmetengeneza, mmefanya kitu kizuri. Hii kitu mmefanya ni kama kongamano. Isipokuwa mmekosa kitu fulani kubwa ya kuweka watu asubuhi mpaka jioni, lazima mchana kuwe chakula. Mhubiri apate nini na watu wapate nini. Kongamano kwa kufanikiwa inahitaji mambo 8 kubwa. Na moja yake, kwa sababu watu wametumika kuanzia asubuhi mpaka mchana, wamechoka, inahitaji wapate kitu kidogo. Na kuna mbinu 14 ya kuinua kazi ya Mungu. Mbinu kubwa kupita yote ni kongamano, conference. Ndio ina train watumishi, ina train washiriki, inaleta watu, inainua, lakini inahitaji department 8 kubwa na isetiwe mzuri, ifanikiwe. Na mkiwa naifanya kila mwaka mtashangaa kanisa inapanuka, watu wanapewa chakula. Kongamano haihitaji wahubiri, inahitaji walimu wazuri, watu wanafunzwa. Sema jioni mkiwa revival, Mungu anaweza kuleta mtu mmoja fire, wanapiga moto, wanaombea watu, watu wanapona. Lakini tuhakikishe watu wanakula. Tuseme mimi nimetumika mchana kuanzia saa 6 mpaka saa 9. Nachoka, nasikia njaa. Sasa nasimama tena nasimama. Naweza kuanguka hapa mkasema mhubiri kuna mapepo. Kumbe hana mapepo. Yes. Akasujudu. Meshaki, Shadraki na Abednego wakakataa. Mfalme akasema tunawasha moto na tuone ule Mungu atafanya nini, atawaokoa. Lakini Meshaki, Shadraki na Abednego akamwambia mfalme, jua kitu moja, hata moshi moto iwashe kiwango gani, sisi hatutoabudu nini? Kuabudu miungu yako. Haiko.